Jioni ndugu zetu. Karibuni sana na asanteni kwa kuitikia wito wetu kama ambavyo tuliwakaribisha na kuwaita hapa jioni ya leo na kuwatambulisha kwamba leo Riyama ana jambo ambalo anataka kuzungumza na Watanzania pamoja na nyinyi ndugu zetu ambao mmefika hapa jioni ya leo. Mimi ni Mariam Kitosi, mtangazaji wa Crown Media, na ni jirani yake Riyama hapa, tuko kwenye kipindi kimoja. Kwa hiyo nitamkaribisha Riyama ili aweze kuzungumza kile ambacho kimefanya atoe wito huu jioni ya leo. Karibuni sana. Karibu Riyama.
JJ ndugu zangu, JJ ndugu zangu.
Cheche.
Kwa jina naitwa Riyama Ally. Kwa wale ambao hatufahamiani, kwa tunaofahamiana, jamani, mimi kwa kweli nimepigwa na bumbuazi. Sikutegemea kama mtaniitika kama hivi mlivyoniitika. Karibuni sana, nimefurahi sana na asanteni sana. Wito wetu huu wa leo, wa jioni ya leo, tuna furaha kwa kweli, na furaha yetu haina kipimo. Familia yetu, msanii wetu anaitwa Kaka Bayo. Msanii wetu anawania, wimbo wake unawania tuzo, na tuzo hii anawania South Africa. Mimi ni msanii na pia ni mtangazaji wa kipindi cha Jirani kutoka Crown FM. Tokea awali tumekuwa tukimsapoti sana ndugu yangu, kijana wetu, msanii wetu Bayo, na hatimaye wimbo wake umefanya vizuri. Wimbo wake unawania tuzo South Africa. Na lengo letu la kuwaiteni nyinyi hapa kuwaelezea furaha yetu, na pia tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwenu kwa ajili ya jambo la msanii wetu Bayo. Na mengi nitamkaribisha mwenyewe. Maswali yote ambayo mnataka kuuliza kuhusu huo wimbo atayajibu yeye mwenyewe. Mimi najua nina ya kwangu kwenu na pia nitawajibu, lakini kwa sasa naomba nimkaribishe Bayo ili aweze kutuelezea mwanzo wa safari yake mpaka alipokuingia kwenye hicho kinyang'anyiro ambacho anagombea tuzo, na wimbo wake unahusu maliasili na utalii. Kwa kifupi, anaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo hili ni la kwetu, sio la Bayo, ni letu sisi wote wa Tanzania. Bayo, karibu.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru tena kwa kuitikia wito wetu, wito wa dada yangu Riyama. Ni furaha kubwa kuwa hapa siku hii ya leo, na kama ambavyo amesema, mimi naitwa Bayo the Great na ni msanii wa kizazi kipya, lakini niko nimeambatana of course na rafiki yangu Bando ambaye pia ni rap MC. Lengo kubwa la kuwa hapa ni kuelezea kuhusiana na hiyo tuzo ambayo ameizungumzia Riyama. Kuna tuzo zinaitwa International Tourism Film Festival Awards na huwa zinafanyika kila mwaka, ni tuzo za kimataifa na zinahusisha masuala ya utalii. Sasa mimi kupitia wimbo wangu ambao unaitwa Tanzania Unforgettable Ni wimbo ambao niliufanya baada ya kupata wito kutoka Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB, ambayo imekuwa ikihimiza sana wasanii pia wengi tu ukiachilia mimi kufanya kazi za namna hii katika kutangaza vivutio vyetu na kutangaza nchi yetu kwa ujumla. Sasa katika tuzo hizo za International Tourism Film Festival Awards, wimbo wangu ama video yangu ambayo inaitwa Tanzania Unforgettable, ambayo inazungumzia utalii wa kusini mwa Tanzania na inazungumzia utalii wa namna mbalimbali, kwa maana utalii una mawanda mapana, kuna vivutio kama hizo mbuga, kuna masuala ya mapori tengefu, lakini kuna masuala ya vivutio vya kale kama ukienda Iringa Kalenga kule utatembelea utaona fuvu la mashujaa wetu wa zamani kama Mkwawa. Hayo mambo yote yanasikika kwenye huo wimbo, lakini unaenda mbali zaidi unazungumzia mpaka kitu kinaitwa kilimo utalii. Watalii saa nyingine wao wanakuja kwa ajili ya kuangalia tu Mufindi kule jinsi chai ambavyo inalimwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wimbo huu umekuwa kwenye tuzo hizo na upo katika kategori ambayo inaitwa Tanzania Leading Destinations. I mean sorry, inaitwa Leading Destination Countries, kwa maana wanajaribu kuangalia vivutio katika nchi mbalimbali, vivutio ambavyo vinafanya vizuri. Na tuzo hizo zinatarajiwa kufanyika South Africa, Johannesburg. Sandton itakuwa ni kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 6 kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za hizo tuzo, lakini kilele ama siku ya kutoa hiyo tuzo itakuwa ni siku ya tarehe 6 ambapo kutakuwa kuna tamasha kubwa na watakuwa wakitoa hizo tuzo. Kwa hiyo mimi mmoja kati ya watu ambao nawania, namshukuru Mungu, nimepata nafasi ya kwenda huko na nimepata baraka zote kutoka pia kwa watu wa Bodi ya Utalii Tanzania ambao ndio wana jukumu kubwa sana la kusimamia utalii. Kwa hiyo ni kama tungesemaje, ingekuwa miaka ya zamani hiyo unaweza kusema kwamba wamenikabidhi mikoba, si ndio? Na mkoba ndio huu hapa hiyo. Kwa hiyo ni nyenzo ambazo nimepewa na Bodi ya Utalii ili kuweza kufanya jambo hili. Lakini nawashukuru pia BASATA ambao ni walezi wa sisi wasanii, pia wameweza kunipa baraka zao na tumezungumza nao, na imani nyinyi pia waandishi wa habari kwa kuitikia kwenu, na nyinyi ndio daraja la kufikisha taarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Nafikiri kama unataka taarifa ziwafikie watu wengi, basi waandishi wa habari ndio mahala pake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwepo hapa leo, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote mnaweza mkaniuliza, lakini naweza nikamkaribisha Bando pia atie neno kidogo, kwa sababu hii inaonyesha pia wasanii mashirikiano, kwa sababu ni muhimu sana sisi wasanii kushirikiana. Bando, kama una neno la kuongezea hapo.
I think kwa hichi ambacho wamekifanya Bayo ni tunaita uzalendo, kwa sababu si kila msanii anaweza akaitangaza nchi yake kwa sehemu tofauti tofauti, hususan vitu vinavyopatikana ndani ya nchi, kwa sababu vitu hivi pia vinatufavor sisi kwenye kushuti video zetu na kufanikisha masuala ya sehemu kwenda kurelax na kadhalika. Yote kwa yote, hii tuzo nafikiri si kwa ajili ya Bayo peke yake, ni kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. So ningetumia wasaa huu pia kwa muda mchache uliobakia kwa Tanzania kumwombea kura ili aweze kufanikisha katika hili, kwa sababu ni tuzo yetu yote kwa pamoja.
Yeah. Sasa tutakaribisha kama kuna maswali yoyote kwa sasa hivi kuhusiana kwanza na hilo swala zima la Tanzania Unforgettable na hizo tuzo za International Tourism Film Festival Awards.
Kwanza mimi nikupongeze sana kwa hichi ambacho umekifikia. Tumekuwa tukiona nomination nyingi sana za wasanii tofauti tofauti, lakini uko katika engo tofauti. Kwa katika hichi ambacho wewe umekipata, nikupe hongera sana. Kwanza nataka nifahamu, tupe kuhusu tuzo. Watanzania wanapigaje kura na utaratibu uko vipi hasa kwako?
Yeah, asante sana kwa swali zuri. Mchakato wa tuzo na hapo mwanzo sikuwa nimesema ulianza toka mwaka jana mwezi wa ulikuwa mwezi wa 11 ndio tayari tuliweza wadakuwa wametangaza tukasubmit zile kazi. Sasa mchakato unavyoenda zaidi ni kwamba kuna kamati ya majaji ambayo yenyewe ndio inafanya ule mchujo. Kwa hiyo mimi nilikwenda kwenye raundi ya kwanza, ukawa umefanyika mchujo, wakawa wametoa majibu, nikawa nimeingia kwenye raundi ya pili, ikapita tena kama miezi miwili hivi nadhani, mwanzoni mwa mwaka huu mwezi wa pili ndio wakawa wametoa sasa majina ya watu ambao wanasema wameingia kwenye final round. Na katika hii final round kuna ushindi. Baada ya hapo sasa ndio watatoka washindi, na washindi watakuwa kwenye kuna category tofauti, kuna wa category ya silver na kuna category ya gold ambao ndio wale wa juu zaidi. Kwa hiyo mchakato mzima unaamuliwa na kamati ya majaji ambao ni wataalamu wa kuscreen au masuala ya utalii na kuangalia hizo video. Kwa hiyo bado amegusia, of course Kura, kuniombea kura, kwa maana wale majaji watakapokuwa wametulia huko kwenye wamejifungia kwenye vyumba vyao, basi zinawashukia kama kura, yani wanakuwa wanaona yes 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 kwa bwana Bayo. Ya, kwa mchakato huko hivyo. Kwa Watanzania mimi naomba zaidi maombi tu, na wazidi kusapoti wasanii ambao tunafanya pia sanaa na miziki ya namna kama hii ya kizalendo kwa ajili ya kutangaza nchi na vitu kama hivyo.
Sawa. Kuna namna yote Watanzania wanaweza kuwafikia hao majaji? Huwa tuna kawaida, mfano ikitokea kuna mistake mtu kaikosea Tanzania, tunasema tukamshambulie kwenye peji yake. Unatamani hiyo itokee, labda tunawapata vipi hao majaji kusudi wa Tanzania wote tuweke nguvu kwenye hilo swala, kwa sababu isije ikatokea wamemaliza majaji kama wamemchagua mwingine bana, alafu sisi ndio tumetisha kwenye jambo letu.
Okay, asante sana, nashukuru. Yeah, nitalizungumza kwa namna hii kwamba majaji wako open, au sio? Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ya hizi tuzo, wana peji zao. Ukienda Facebook ipo, ukienda Instagram ipo, peji yao ni International Tourism Film Festival Africa. Ukiandika hivyo au ukiandika ITFFA utaiona ile peji. Kwa hiyo katika peji yao walishawahi kuwatangaza wale majaji wote, walishawaweka pale majaji na profile zao. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kwa sababu ni sio mchakato wa siri. Sasa kwenye kuwashambulia baba, mimi ningeshauri tusiwashambulie kwa sababu hao majaji ni professionals kama nilivyokuambia, si ndio? Yani ni watu ambao wana taaluma zao kabisa. Kwa hiyo tufanye kwamba tunawaamini, na ikitokea kwa namna yote ile tukakosa, basi inshallah, lakini tunaweza tukaonyesha pengine labda masikitiko au kuwapongeza tu kwa mchakato wao, lakini baba tusiwashambulie.
Kwa hiyo bana, Bayo, yani mabambe yale Bayo tu Bayo.
Kwa wema. Kuniombea kura, kuleta ile attention, labda kumbe ulikuwa unamaanisha hivyo. Sawa. Sawa sawa.
Kwa faida ya Watanzania, pengine hasa kuna mtu ambaye yupo nyumbani anatamani afahamu faida ya tuzo hizo, pengine faida ya wewe pia kubeba pia na bodi pia ya utalii pia kuna lipi pia ya kuiambia ili pengine wasanii wengine pia waweze kufanya hichi kitu ambacho wewe unaenda kukiachieve pia.
Yeah. Faida kubwa ya kushiriki tunzo kama hizo, na pengine kama nitabahatika kushinda inshallah, ni kwamba unakuwa umeutangaza utalii wa Tanzania, kwa sababu kama ninavyokuambia mataifa ambayo yanakusanyika kwenye tuzo hizi ni zaidi ya mataifa 10, mataifa 20, na kule ndani ni watu ambao ni wa kisekta tayari wana interest na hii sekta ya utalii. Kwa hiyo nakuwa nimeitangaza nchi yangu kwa namna hiyo, na lakini pia ninaongeza, tunasemaje, ile awareness ama uelewa pia kwa wananchi, kwa sababu ukiangalia kupitia hata wimbo wenyewe tu, utalii sio wa kimataifa tu, kuna utalii pia wa ndani ambao umekuwa ukihimizwa sana, lakini kuna utalii pia wa yani nchi kwa nchi, tuseme hata kama hujavuka bara. Kwa mfano tunaweza kutoka hapa ukaenda ukatalii Afrika Kusini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia wimbo huu, kitu kikubwa ambacho nakuwa nimekifanya ni kutangaza vivutio ambavyo vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo inapelekea ongezeko la wasanii, I mean la watalii. Na tuliona kwa mfano hata Mheshimiwa Rais alipofanya ile filamu yake ya Royal Tour, umeona ni kupitia filamu pia, lakini iliweza kuleta ongezeko kubwa sana la watalii na namba nadhani zinajionyesha hivi karibuni. Mheshimiwa Pindi Chana kwenye wakati anasoma budget ya hiyo Wizara ya Maliasili na Utalii, nadhani kuna ongezeko kubwa sana la watalii ukiangalia ndani ya miaka mitatu iliyopita na leo. Kwa hiyo hayo yote yanatokea kutokana na kitu kinaitwa marketing, na hiyo ndio kazi ya bodi ya utalii, na mimi kama msanii nimejitolea pia kusupport harakati za bodi ya utalii. Asante.
Asante sana. Samahani. Kwanza nikupe hongera sana kwa hatua ambayo umeweza kuifikia. Kwa kumbukumbu zangu labda naweza nikaamini kama ikawa ndio tunzo ya kwanza katika upande wa utalii. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Katika nyimbo yako Bwana Bayo the Great umeitaja kusini kuna Mbamba Bay, kuna Matema.
Ndio.
Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Lakini nilikuwa naomba nifahamu na pia kwa wale wasanii ambao unaenda kufungua vipi zile loki za ubongo ambazo zimejifunga, kwamba una nini la kuambia katika hii njia ambayo umeweza kuipita mpaka kufikia katika tunzo ya utalii Afrika, maana sio East Africa hii.
Ndio. Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kuna kitu kimoja, kwa mfano kwenye dini hizi ukienda kwa mfano kwa Wakristo, unapoanza kufundishwa dini mwanzoni kabisa, unaambiwa kwanza unatakiwa umjue Mungu wako. Ukishamjua Mungu wako, Umpende Mungu wako, kisha umpenda Mungu wako, mwisho wa siku uweze kumtumikia, si ndio? Kwa kujua kuna mata sana. Sasa ushauri kwa wasanii wenzangu pia nadhani kikubwa wajitahidi kuzifahamu sekta mbalimbali ambazo zina exist hapa Tanzania, si ndio? Hiyo utalii inaweza ikawa moja, lakini kuna vitu vingi sana. Kwa mfano sasa hivi kuna ni masuala ya uchaguzi kwa ujumla, mara uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura. Hizo zote ni mada mbalimbali.